Kumshukuru sana na kumpongeza Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono, kwa miongozo, kwa hekima, kwa busara na kwa upendo mkubwa alionao kwa machinga. Hatua hii ambayo tunaiona kwenye mkoa wa Morogoro ni hatua ambayo Mheshimiwa Rais ana dhamira njema na ya dhati kwa machinga wetu. Leo niliona nifanye ziara ya kukagua maeneo ambayo zamani wamachinga walikuwa wanafanya, lakini pia kukagua maeneo ambayo Mheshimiwa DC pamoja na baraza la madiwani na halmashauri na uongozi wa machinga wa mkoa na wilaya waliamua kuwajengea hivi vibanda, na hivyo kuwataka wamachinga wote kutoka kwenye mitaa na kuja kwenye vibanda hivi vilivyoko kwenye eneo hili la soko la Kingalu. Kwa hiyo nimefarijika sana kwanza kuona kwamba mitaa yote ambayo ilikuwa imejaa wamachinga na watu walikuwa wanashindwa hata kupita, wametii bila shuruti, wametii kwa hamasa, wametii kwa umoja, wametii kwa mshikamano na kuja kuhamia kwenye mabanda haya au vibanda hivi ambavyo vimejengwa na Mheshimiwa DC kwa ushirikiano na waheshimiwa madiwani, na hivyo kuwawezesha wamachinga wetu kuja kufanya biashara yao vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, nifikishie shukrani zangu kwa wamachinga wote. Mheshimiwa DC, hongera sana, nifikishie pongezi zangu kwa management, lakini pia kwenye baraza la madiwani kwa namna ambavyo imechukua hatua haraka kuhakikisha wamachinga wote wanakuja hapa. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kusiwe na wamachinga kwenye eneo lolote ambalo sio rasmi lililotengwa kwa ajili ya biashara za wamachinga. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi wale ambao nimepita, baadhi yao bado wapo. Nimekuta akina mama wanafanya biashara ya samaki, biashara ya dagaa, nimeona bado wapo. Nimeona baadhi ya vijana wameweka bidhaa zao barabarani wanatembeza kwa baskeli. Wote wale tutawapanga waweze kukaa kwa maeneo ambayo tumeyatenga. Lakini ni wasii na kuwaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umeanza na wamachinga wote ambao mnaonyesha ushirikiano pamoja na mwenyekiti wa soko hili, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana. Serikali haina dhamira ya kuharibia biashara machinga. Serikali haina nia ovu ya kuwafanya machinga wawe maskini. Dhamira ya serikali ni kuwatengenezea utaratibu wa kudumu, utaratibu mzuri, ili kama kuna mtu anahitaji biashara aelekezwe mahala pamoja ambapo biashara zote zitapatikana. Na kwa kufanya hivi, nina uhakika wamachinga wanaweza kujiorganize sasa kwenye vikundi, na kwa sababu halmashauri zimeelekezwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan kutenga fedha kwa ajili ya kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, nitumie nafasi hii kuwaelekeza mada wa machinga hawa sasa wanajulikana walipo, wana namba, wana anwani. Nielekeze mwenyekiti, unda vikundi, peleka maombi yako kwenye halmashauri zote, omba kiasi cha fedha unazohitaji kwa ajili ya vikundi vyako vikopeshwe, na mimi nitahakikisha nafuatilia ili angalau vikundi viweze kupata mikopo ambayo itawasaidia kuboresha mitaji yenu. Lakini kwa maeneo ambayo bado hayajakamilika, nafahamu kuna maeneo ambayo hayajakamilika kutengenezewa. Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshatenga fedha na Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa yetu ya Morogoro wameniambia rasmi kwamba wameshakamilisha andiko la kuomba hizo fedha. Kwa hiyo kama leo mtaniletea, mimi kesho nitaituma TAMISEMI ili tupate fedha za kwa ajili ya kujenga maeneo mengine ambayo hayajapata maeneo ya wamachinga. Tunataka tujenge mifumo na utaratibu mzuri ili tuweze kuweka mfumo ambao utatusaidia sana. Nirudie tena kupongeza na niwaombe sana, sitarajii tena hatua ambayo imechukuliwa na rais wetu tukute tena kuna machinga ameenda barabarani. Sitarajii. Na niombe sana tusiweze kuijaribu serikali, tusiweze kujaribu mamlaka. Mamlaka inaweka utaratibu kwa nia njema, na sisi ndio maana tunakuja with humble, with respect na kwa upendo kabisa kwamba wamachinga wote tukae kwenye maeneo ambayo yametengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hongera sana kwa kazi hiyo umeifanya. Mwenyekiti wa Kingalu, nashukuru sana, umecoordinate vizuri. Mwenyekiti wa machinga wa mkoa umefanya kazi nzuri, na jana nilikusikia kwenye TV unapiga maneno vizuri sana. Mpeni ushirikiano mwenyekiti wenu, ndugu zangu. Sisi kama serikali tuko tayari kuwasikilizeni. Kama liko jambo haliendi vizuri, sisi ndio viongozi tumekabidhiwa dhamana na Mheshimiwa Rais, tutawasikiliza na tutatafuta ufumbuzi wa pamoja, maana hiyo ndio dhamira yetu. Sio ufumbuzi tunaambia hamieni hapa, nyinyi wenyewe mnashiriki, tunakaa, tunazungumza, tunakubaliana, na huo ndio uongozi wa ushirikishaji. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru, kuwapongeza na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki na biashara zenu ziendelee na zidumu zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.